Watu wa Mungu, karibuni katika somo hili linalohusu roho ya Mungu. Ni swala ambalo limekuwa na shida miongoni mwa wale ambao wanafundisha ya kwamba katika uumbaji roho ya Mungu ilihusika katika kuumba. Nataka nichukue nafasi hii niweze kuangazia jambo hili kwa undani ili watu wa Mungu waweze kuwa ni watu ambao wanaelewa maandiko matakatifu. Kuna watu hudai ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wote walikuwa katika uumbaji. Nitatumia Biblia kwanza, alafu baadaye nitatumia Roho Nabii nione kama hayo mambo ni kweli. Ukisoma Mwanzo, Genesis chapter 1 verse 1 na verse 2, Biblia inasema, in the beginning God created the heaven and the earth, and the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Ati na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia. Kuna wale wanasema roho wa Mungu akatulia, wanaipa roho ya Mungu nafsi, wanasema akatulia. Nimsikia mwalimu mmoja akisema roho wa Mungu akatulia. Yaani anasoma Biblia roho ya Mungu ikatulia, kisha anapinda ulimi anasema roho ya Mungu wa Mungu akatulia, kana kwamba ni mtu fulani alikuwa anaumba. Sasa hili ni andiko rahisi sana. Kwanza kabisa ndiyo tuelewe Mwanzo 1:1, Biblia inajielezea yenyewe. Ukisoma Zaburi, Psalms, Zaburi 33, Psalms 33. Biblia inasema hivi kuhusiana na uumbaji wa Mungu, ili kwamba tuwe ni wenye kuweka msingi mzuri katika Biblia na kutumia maandiko vile ambavyo inastahili. Inasema, by the word of the Lord were the heavens made, kwa neno la Mungu mbingu ziliumbwa, and all the host of them by the breath of his mouth, kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Mungu mbingu ziliumbwa, kwa pumzi ya kinywa chake. Ndio sababu ukisoma Mwanzo 1:1 katika original Greek inasema, Genesis chapter 1 verse 1 inasema, ina translate the word Spirit of the Lord. Neno hilo roho ya Mungu imekuwa translated kama ruach. Ruach manake upepo, wind, breath. Unaona? Yaani Mungu alikuwa anaumba kwa kutamka. Aliumba kwa kutamka. Anapotamka pumzi yake ilikuwa inatoka, kisha inakwenda kusukuma bahari, inatulia juu ya bahari. Pumzi, vile ambavyo mimi nazungumza, pumzi ya kinywa changu inatoka katika kinywa changu. Neno la Mungu ni pumzi ya kinywa chake. Ndio unaona hayo ni masuala ambayo yako katika Biblia, na Daudi mwenyewe anasema hivyo bila kubahatisha, anasema ni kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hivyo watu wa Mungu tuwe watu ambao ni waangalifu katika masuala haya, tusije tukaingia katika fundisho ambalo Biblia haijasema. Kwa hivyo neno la Mungu ni pumzi ya kinywa chake. Na nimesikia pia, wacha niunganishe andiko lingine la Ayubu, Job. Ayubu pia limetumika sana kujaribu kuleta dhana hii. Ayubu pia inasema katika 33 mstari wake ni wa 4, Job 33 verse 4. Sikiza. Inasema, the Spirit of God hath made me, and the breath of the Almighty hath given me life. Ati roho ya Mungu imeniumba na pumzi yake Mwenyezi imenipa uhai. Sasa kuna watu wanapinda ulimi wanasema roho wa Mungu ameniumba. Hapana. I am composed of the Spirit of God, the breath of life. Pumzi ya Mungu ndiyo inanifanya kuwa hai, si kwamba kuna Mungu roho alikuwa anainama anachukua udongo anaumba. Hapana. Biblia isomo hivyo. Na Ayubu mwenyewe anasema hii pumzi ya Mungu imeniumba kivipi? I am composed of the breath of God. Hiyo ndio kitu Biblia inajaribu kusema ili watu waweze kuelewa. Ukisoma Mwanzo 2, Genesis chapter 2, ukisoma Genesis chapter 2 verses number 7, pumzi ya Mungu imenipa uhai kivipi? Inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo hivyo ndivyo roho ya Mungu imeniumba. I am composed of the Spirit of God. Roho ya Mungu inanipa uhai, si kwamba roho ni mtu mwingine. Ni Mungu alipuliza roho yake, mwanadamu akawa hai. Sasa kuna watu wanatumia Ayubu 33 kusema Mungu roho pia aliumba. Hapana, roho ya Mungu ni uweza wake, ni uhai wake ambao wamempa mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ako na uhai wa Mungu. Ndio Ayubu anasema roho ya Mungu imeniumba, the Spirit of God hath given me life. Yaani roho ya Mungu iko ndani yangu, ndio sababu mimi niko hai. Si kwamba roho ya Mungu ilikuwa inachukua udongo ikiumba ikiumba. Hapana, hapana. The Bible is not translated in that manner. Hebu angalia Job chapter 27 verse 3, anamaanisha nini anaposema roho ya Mungu imeniumba? Angalia Job 27 verse 3, sikiza, inasema hivi: all the while my breath is in me and the Spirit of God is in my nostrils. Kwa hivyo pumzi ya Mungu, roho ya Mungu imewekwa katika nostrils za mwanadamu. Kwa hivyo the Spirit of God hath made me, niko hai kwa sababu ya nini? Roho ya Mungu. Kwa hivyo Biblia iko sawa. Hebu tupige hatua kidogo. Kwa hivyo tunapoangalia uumbaji, kwanza walikuwa ni wangapi? Walikuwa ni wangapi katika uumbaji? Genesis chapter 1 verse 26. Angalia vile Biblia inavyosema katika Mwanzo 1:26. Genesis chapter 1 verses number 26. Biblia inasema hivi. Inasema hivi: and God said, Mungu akasema, let us make man in our image after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea and over the fowls of the air. Na tumuumbe, tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa kuna walimu wanasema hapa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wanazungumza. Tayari wamechukua pumzi ya kinywa cha Mungu wakaipatia nafsi ingine, wakasema huyu ni Mungu Roho. Ingawaje Biblia haikuwa na kusudi hilo. Wanasema huyo ni Mungu mwingine, lakini Mungu alipokuwa akitamka, maana alitamka kwa kinywa chake, he spake and it was. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anazungumza, alikuwa anatoa pumzi katika kinywa chake. Pumzi yake inasukuma bahari, inatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Hiyo ndio Biblia inafundisha. Sasa hapa kuna yule anayezungumza na anazungumza na yule aliye na mfano wake na sura yake. Hebu angalia Wakolosai 1:15. Colossians chapter 1 verses number 15. Mungu alikuwa anazungumza na nani? Colossians chapter 1 verses number 15 inasema hivi: who is the image of the invisible God? Ati Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu ndiye ako na mfano wa Mungu. Hakuna mahali, hakuna andiko lolote katika Biblia roho iko na mfano wa Mungu, hakuna. Ama iko na sura ya Mungu, hakuna. Unaona? Kwa sababu gani roho haiwezi kuwa na sura ya Mungu? Kwanza wacha tuangalie ni sababu gani roho haiwezi kuwa na sura ya Mungu. Luka 24:39. Luka 24. Luke 24 verses number 32, 39. Sikiza. Inasema hivi Luka 24:39. Yesu anasema, tazameni miguu yangu na mikono yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili wala mifupa, jinsi mnionavyo mimi. Sasa Biblia iko sawa ya kwamba roho haina mwili na mifupa. Sasa Mungu anasema na tumuumbe, tumfanye mwanadamu kwa sura yetu. Sasa roho haina mwili, itakuwaje na sura? Maana Yesu alisema aliyeniona mimi amemwona Baba. Aliyeniona sura atakuwa ameona sura ya Baba. Kwa hivyo sura ya Baba ndiyo sura ya Yesu. Sasa roho haina mwili, itakuwaje na sura ya Mungu? Tutakuwa tumeona hiyo sura wapi ndio tuone Mungu?
Sasa ni mambo yaingie akilini kwamba Mungu alikuwa anaambia yule ambaye ako na sura yake na mfano wake, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bila shaka huyo ni Yesu. Nasoma andiko lingine nitie nguvu, Waibrania 1, alafu ndio niingie kusoma roho nabii. Hebrews chapter 1. Hebrews chapter number 1 verses number 1. God who at sundry times, Mungu ambaye zamani alinena na baba zetu kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi, verse 2, amenena nasi kupitia mwanawe, whom he hath appointed heir of all things, aliyemweka kuwa mrithi wa kila kitu, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sikiza verse 3 inasema, who being the brightness of his glory and the express image of his person. Kwa hivyo Yesu ni chapa ya nafsi ya baba yake, yani wanafanana, sura ya Yesu ndiyo sura ya baba yake. Kwa hivyo Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, hakuna andiko katika Biblia roho ya Mungu iko na sura ya Mungu, maana roho haina mwili. Hiyo sura itatoka wapi ndio ifanane na ya Mungu na haina mwili? Ni mambo ambayo hayaingii akilini. Hebu tuone kama roho nabii inasema mambo haya. Roho nabii inasemaje? Roho nabii inasemaje? Tunasoma kitabu ambacho, na hivi vitabu inafaa tuvielewe. Inafaa tuvielewe. Anasema hivi. Kitabu cha kwanza ambacho nataka kusoma ni ya kwamba kwanza walioumba ni wangapi kulingana na roho nabii. Kulingana na vitabu vyetu walioumba ni wangapi? Maana tusipoingia katika kuelewa jambo hilo, tutakuwa tumeingia katika kitu kinaitwa apostasy. Tutakuwa tumeingia katika spiritualism. Inasema katika Desire of Ages 769, Desire of Ages page 769 inasema, in the beginning the Father and the Son had rested upon the Sabbath after their work of creation. After their work of creation, the Father and the Son. Kwa hivyo hauwezi kusema waliumba watatu, ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hakuna Biblia inafundisha mambo kama hayo. Hakuna Roho nabii inaunga mkono masuala kama hayo. Hizo zinaitwa dhana za wanadamu. Kitabu cha pili kinaitwa Patriarchs and Prophets, page 34, paragraph 1. Inasema, the sovereign of the universe was not alone in his work of creation, beneficence, creation. He had an associate, a co-worker who could appreciate his purposes and could share his joy in giving happiness to the created beings. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Christ, the Word, the only begotten of God, was one with the eternal Father, one in nature, in character, in purpose, the only being that could enter into all the counsels and the purposes of God. Sasa Mungu Roho alikuwa wapi? The only being alikuwa ni Yesu. Sasa ukisema ati kuna Mungu Roho alikuwa anaumba, Roho nabii inasema mwenye aliingia katika counsels za Mungu Baba alikuwa ni the only being ambaye ni Yesu. Tutakuwa tumekosea Biblia na Roho nabii. Kwa hivyo haya mambo lazima tuyaweke vizuri. Early Writings page 145 inasema, and I saw that when God said to his son, let us make man in our image. Let us make man us. God said to his son, let us make man in our image. Kuna watu wanasema Mungu Baba alikuwa anaongelesha Mungu Roho na Mungu Mwana. Hayo si mambo ambayo Biblia imezungumzia, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini tunasema haiwezekani? Kwa sababu Roho ni uwepo wa Baba mwenyewe. Uwepo wa Baba mwenyewe. Haiwezi kuwa ni Mungu mwingine. Kwa hivyo Biblia inaposema by the word of the Lord, Mungu alipokuwa anatamka, alikuwa anatamka akizungumza. Mbingu ikiumbwa, ukitamka pumzi inatoka katika kinywa chako, the breath. Alafu ilikuwa inakwenda kusukuma bahari, inatulia juu ya bahari. Hivyo ndivyo Biblia inavyosoma, ruach, upepo ulikuwa unasukuma bahari. Kwa hivyo hakuna Mungu Roho aliyekuwa naumba pamoja na Baba na Yesu. Biblia haina masuala kama hayo.
Mpendwa, nafikiri utakuwa ni mwenye kufaidika na hayo machache. Nitarejea tena katika sehemu ya pili kuangalia maandiko ambayo watu wanatumia kusema ya kwamba Mungu Roho anazungumza. Kando na Baba na Yesu kuna mwingine anaitwa Mungu Roho pia huwa anazungumza. Hili ni swali ambalo limeleta utatanishi sana katika ulimwengu wa Kikristo ambao lazima ushughulikiwe sana. Lakini Biblia iko na msimamo ya kwamba Baba aliumba na Yesu aliumba. Hiyo ndiyo Biblia. Kwa hivyo naomba Mungu aweze kuwabariki sana tunapojiandaa kwa ajili ya sehemu nyingine. Bwana awabariki sana. Amina. Bwana awabariki sana.